Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni furaha kubwa sana kwangu leo Ijumaa ya tarehe 29 mwezi huu wa 8 mwaka huu 2025 kupata ugeni mzito kutoka nchini Burundi. Ni vijana wa Kiislamu ambao ni wasimamizi na wamiliki wa media mbalimbali za Kiislamu kule Burundi. Wamenitembelea nyumbani kwangu, alhamdulillah tumefurahi. Na hawa sisi tunawahesabu ndio kamati ya AL-HIKMA Foundation ya Burundi. Baada ya kutusaidia na kusimamia vema ndoa 100 za Burundi, sasa wametia timu hapa Dar es Salaam, jiji la gharama, na wanasema wako fiti, kesho insha Allah wako tayari kusimamia ndoa 100 za hapa Tanzania, Dar es Salaam. Kuliani hapa yuko Salim mtoto wa Mzee Isa Almazrui, anayefuata Abdurrauf, yeye ni Mrundi lakini anaishi Tanzania. Anayefuata ni Akbar mzee wa Nusra TV, anayefuata ni Mauzo mzee wa Abdi John TV, anayefuata ni mshairi yule ambaye ana mambo makubwa lakini ana mwili mdogo, Musa Kitabu, mshairi maarufu. Lakini anayefuata ni Hassan, na anayefuata ni Ahmad, na anayefuata ni Qudra, na anayefuata ni Mustafa ambaye tayari tushamchukua mpaka tumemvalisha t-shirt fulana ya AL-HIKMA Foundation. Alhamdulillah, hii ndio uzuri wa Uislamu na hii ndio neema ya Uislamu. Ndugu katika Uislamu, tumekutana, tumefurahi sana sana zaidi ya sana. Labda nimpe Qudra, nadhani ndio kiongozi aseme neno moja hapa, baada ya hapa tufunge inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hatutokuwa na mengi ya kuzungumza, bimaana nikizungumza kwa niaba ya wenzangu wote. Tutaendelea kushukuru taasisi ya AL-HIKMA Foundation, pia kumshukuru Sheikh Nuruddin Kishki. Sisi kwetu hii ni hatua ya mafunzo na tunashukuru kwa kutuweka kipao mbele huko nchini kwetu Burundi, na tunashukuru pia kwa kutuweka kipao mbele katika nchi ya Tanzania kunako swala hili la ndoa 100. Allah azidi kuhifadhi taasisi na muhifadhi Sheikh Nuruddin Kishki kwa sababu ametujalia kuwa ni miongoni mwa familia yake au vijana wake, pia anaendelea kutupigisha hatua ndogo ndogo insha Allah. Barakallahu fikum. Salamu alaikum.
Salam wa rahmatullahi wa barakatuh wa shukran.